Kwa ndio maana sasa hivi tuna Wakristo ambao hawamtishi kabisa Shetani. Yaani hawamtishi. Sawa, anajua hawa. Anajua tu akikukamata eneo fulani unaregea, unaachia kila kitu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasali wengi sana. Tunaweza tukawa tunasali wengi sana. Lakini ukakuta wanaompa shetani shida hawafiki hata 10. Kwa hiyo wingi wa watu sio nguvu za watu kiroho. Unaweza ukakuta wengine ndio hivyo hawamtishi kabisa shetani kwa lolote. Kwa nini? Hawana maarifa ya kukabiliana naye. Hawana nguvu za kukabiliana naye. Lakini ukakuta ni mtu mmoja tu kama Mtakatifu Padre Pio Pietrelcina anamhangaisha shetani mpaka yeye anaomba po. Padre Pio ni yule mtu alikuwa anaonekana hata sehemu tatu kwa wakati mmoja. Yaani anaadhimisha misa hapa Dodoma, anaadhimisha misa Iringa, anaadhimisha misa Mwanza. Padre Pio. Hayo ndo majiant ya kiroho ambayo shetani akiyaona hivi anatetemeka. Ndo hao watu ambao tunataka tuwatengeneze kwenye familia, kwamba ukisimama tu kuanza kusali, kuanza kuzungumza, shetani anasema ehe, shetani anasema ehe, kaingia. Lakini kwenye familia zetu hatuna magiant ya kiroho ambayo yanaweza yakamwamrisha shetani toka na akatoka. Tuna watu ambao shetani akikoroma tu wote wananywea.